Ya ufalme wa mbinguni ili tupige tumuone huyu. Ni maajabu tuking'ang'ana, ama ni kweli ama ni uongo, ama nimejisemea yangu. Yaani mimi nikiwaza hiyo jambo nikisema ya kwamba ninapoenda nikisimama nikiongea, alafu siku ya mwisho nikose ufalme wa mbinguni, heri Mungu anichukue mapema. Lakini tukazaneni, na sitaki nikufe. Nataka Mungu anichukue nikiwa hai. Maneno yake kama yake kiwa na nimeje imeiteleli. Vile Pastor Geoffrey anaongea, tufuatilie na tutilie maanani ili tuingie ufalme wa mbinguni. Sikiso chetuke ngingetane kibunu Baringo.
Yeye ni Mtugen kutoka Baringo.
Mimi ni Mtugen, huwa siongeangi kilugha sana sana, ninapotea, lakini kwa Mwenyezi Mungu aliye hai.
Ko ane ami kanisetab AGC,
Yeye anatoka AGC.
lakini konakas Pastor Geoffrey kwamdoi amut.
Niliposikia Pastor Geoffrey akihubiri jana,
Kwakas amdaenyin kong'eten kongonam
nilisikia mahubiri yake tangia alipoanza hadi akamaliza.
kotor kotar. Kotar en saa 6.
Alimaliza saa 6.
Ko konakas kolelen kibendi komostab Kapronda,
Niliposikia wanakuja Ronda
komwa kole Kaptembwo ak kelanda en Kapkures, asibu kabisa kotor kole Lalwet.
ya kwamba tunapitia Kaptembwo upande wa Lalwet,
Alei boyondenyun lazima kotoker Pastor Geoffrey.
nikamwambia mzee wangu lazima nimuone Pastor Geoffrey.
Kon kole any bwone ak teret.
Na aliposema wanakuja na Terere,
Alei lazima aker amun tam akose buch en radio.
nikamwambia mpaka niwaone.
Jehova kongoi amun
Ni Gladys Rotich, nimeokoka. Mi ni mshiriki wa AIC Lalwet, lakini nilipote ni shemeji, huyu ni bibi ya shemeji yangu, ni yeye aliniambia asubuhi, "Umeshaisikia Pastor Geoffrey?" Nikamwambia nimesikia mara moja ama mara mbili. Akaniambia atakuja leo nini Lalwet. Nikamwambia aki sita make me, niko na kazi, naenda shamba. Akaniambia Mungu akaniwezesha by saa 7 nilikuwa nimekuja. Akaniambia tujisa.
Alice Ruto, mimi ni mkaaji wa hii area, na vile leo nimesikia Pastor Geoffrey anakuja, at least nilikuwa nimemuona kwa mazishi ingine hapa juu, lakini Terere na brother sikuwa nimeona, ndio nilikuwa na hamu sana kuwaona, na nimewafurahi sana, mnakaribishwa.
Kekurenon Mary Cheruiyot.
Naitwa Mary Cheruiyot.
Ko nakas ale inyone abai.
Niliposikia kwamba
Kwa majina ni Florence Langat, naishi huko chini na mzee ni mshiriki ya hapa. Na juzi vile tulipatana na Koske akaniambia kuna mgeni mwenye atafika, nikasema mpaka nifike, mpaka nijue tena kanisa ambayo mzee anashiriki. Ndio nikasema wacha nifike leo. Na itakuwa leo peke yake, itakuwa.